Welcome back to my YouTube channel Zoeah TV. Mimi hapa naitwa Jonte na hapa niko ndani ya The Old House Kinoo hapa mwisho wa mawe kwa klabu safi sana ambayo unakuja unapata kinywaji, nyama choma, kila kitu. Hapa ndo wametuhost siku ya leo, na siko peke yangu, niko na mheshimiwa hapa. Mheshimiwa, karibu sana ndani ya show.
Asante, nashukuru.
Tuambie kwa majina yako, ujitambulishe, alafu
Kwa majina ambayo nilipatiwa na wazazi wangu naitwa Elias Ndungu Ndirangu, mkazi wa Kinoo. Nimekuwa hapa Kinoo kuanzia 2009.
Wow.
So mimi ni mwenyeji kabisa.
Wewe ni mwenyeji Aya. So, mpenzi mtazamaji wangu, hapa tuko ndani ya show inaitwa The Leadership Show na Zoeah TV nikiongozwa na mimi Jonte. So mheshimiwa, asante sana kwa kuitikia mwito wa kukuja kwa issue ya siku ya leo, kwa sababu kuna vitu tunataka kuongea. Now, I need to ask you what, according to the constitution, what is the role of an MCA?
Kwanza napenda kukushukuru sana John kwa kunipatia fursa hii ya kuingia kwenye show yako na ili kuongea na wananchi wakazi wa Kinoo.
Yes.
So kuingia kwa lile swali ambalo umeniuliza, kazi za MCA, kazi ya kwanza ambayo imeandikwa katika constitution ya Kenya, kazi ya kwanza ya MCA ni representation, kuwakilisha watu ambao wamemchagua, kupeleka matetezi ya watu wake, vilio vya watu wake kule kwenye bunge la county.
Ya county.
La pili ni kufanya kitu inaitwa oversight. Pesa ambayo imepatiwa kwa governor afanye kazi za maendeleo inatumika vipi? Kazi ya MCA ni ku make sure hiyo pesa inatumika kwa njia inafaa. So hiyo ni kitu inaitwa oversight.
Oversight.
Then ya mwisho ni kutunga sheria, legislation ambazo zitagovern uongozi wa county, ambazo governor na wale wafanyikazi ambao wamezunguka governor kama ni CEC watatumia kufanya maendeleo ama kuongoza county.
County. Now, Mheshimiwa Elias, ulikuwa umesimama kiti ya MCA hapa Kinoo Ward.
Exactly. Naam.
Now, na hukupata na unatarajia bado kurudi kwa debe pale pale.
Yeah. Inshallah.
Now, what are you doing as a leader to show your leadership to the people of Kinoo so that by 2027 wakuwe na trust na wewe?
Traditionally watu wetu ambao ni Kenya nzima kumekuwa na biasness ya wakati tunakuja wakati wa uchaguzi. Kwa miaka 4 kabla ya uchaguzi tunaishi vizuri sana kwa upendo, tunapendana, tunaishi na amani. Lakini tukifika ni wakati wa uchaguzi tunarudi kwa kitu inaitangwa factory reset. Yaani hapo ndio unaanza kujua John ni Mluya, Kamau ametoka mahali fulani. So ukiangalia kama sera zangu za uongozi zilikuwa nzuri sana, watu walizipenda sana. Kujieleza nilikuwa sawa sana. Nilikuwa na vision na Kinoo, vijana, wamama, wazee, mambo ya kimaendeleo, vile tutafanya mikakati. Lakini kulikuwa na shida moja ambayo ilikuwa changamoto sana. Kama vile umesikia nikisema pale mwanzoni, mimi nilikuja Kinoo 2009. Nilikuja kutoka wapi? Kuna mahali ambako nilikuwa nimetoka.
Umetoka.
So unapata hizo siasa zinaanza kudominate Kinoo hiyo wakati.
Okay.
Wakati sasa wana mashida wanakuja kwangu, wanataka msaada. Lakini ikifika na wakati wa kupiga kura, wanakumbuka wewe si mzaliwa, umekuja.
Si mzaliwa Kinoo.
Sasa wacha ile siasa ya kusema ati wewe ni kabila fulani. Sasa inakuwa tena hiyo ni Mkikuyu lakini Mkikuyu wa Murang'a.
Ya Murang'a.
Lakini mimi nimekaa hapa zaidi ya miaka 15. Nilikuja nikiwa kijana, nimeoa, watoto wangu wamezaliwa hapa, wanajua hapa ndio nyumbani.
Yes. Wanajua ndio nyumbani.
So interest zangu zote ziko wapi?
Hapa hapa Kinoo.
Hapa. Maisha yangu nimejengea wapi? Hapa. Kwa hivyo hakuna mahali pengine ninaenda. Mimi ni mtu wa Kinoo.
Wewe ni mtu wa Kinoo.
Watoto wangu wanajua nyumbani ni Kinoo, hakuna mahali pengine tunaenda. So hiyo ndio inafanya tunaanza kitu inaitwa civic education. Watu wetu wajue kutofautisha siasa za ukabila na pia kuwa na ile insight ya kujua huyu ndio kiongozi mwenye ako na interest zetu. Wacha kuchagua mtu sababu ya chama ama ukabila. Angalia ile vision huo mtu ako nayo kwa sababu yenyu.
Huyo mtu ako na. So, kwa hivyo wewe like kuna viongozi wengine tumekuwa tukihost hapa wanasema wao wako kwa sekta za youth, Wanadili na mambo ya security na nini. Wewe kama kiongozi, wewe kama Elias, kwa hii community ya Kinoo, what are you doing?
Niko katika vikundi vya kijamii kadhaa hapa Kinoo ambavyo tumesaidia sana Kinoo. Pale mwanzoni kuna wakati kama miaka 2 imepita hivi, I think miaka 2, maanake ilikuwa 2022 after election, kitu mwezi wa 9, mwezi wa 10, kulikuwa na kiangazi sana hiyo mwaka, watu walikuwa wamekosa chakula.
Kabisa, nakumbuka.
Na nilifanya kitu, nilikuwa chairman wa Kinoo Drought Mitigation Committee ambapo tulishirikiana na mashirika ingine ya kijamii, non governmental organization, NGOs, na kampuni kadhaa za hapa Kinoo. Unajua hapa Kinoo tuna kampuni nyingi sana, ukiingia pale Magana Industrial Park.
Magana,
Tukashirikiana na wale na tukaweza kushirikiana pia na wakazi wa Kinoo ambao walikuwa wamejiweza, biashara zile za ziko hapa Kinoo, na niliongoza huo mkakati kama chairman, na tukaweza kuraise chakula kingi sana, unga za mahindi, tukaweza kuraise unga za chapati, nguo, na tukadistribute kwa wale watu ambao siku hiyo hawakuwa na chakula. So nimekuwa katika frontline ya kusaidia watu wa Kinoo, either nikiwa nimechaguliwa kama kiongozi wa Kinoo ama kama kiongozi without any elected position. So nimekuwa nikiongoza mikakati kadhaa ya kusaidia vijana katika kama vile wakati walikuwa wamefungiwa viwanja vya shule wasikuwe na mahali pa kutrainia na kucheza mpira. Tumekuwa tukiongea na principal wa hizo mashule na tukaweka mikakati ambayo ita make sure kwamba yes, we are giving priority to the kids who are learning in that school, but wakati watoto hawasomi weekends, pia vijana wetu wanaweza kupatiwa access ya hiyo viwanja. So tumekuwa tuki engage board za shule, walimu, na sasa hivi vijana wana train kwa shule, wanachezea pale.
So kwa hivyo Kinoo ground zimefunguliwa, watu wanacheza mpira.
Yes, the only thing that we have a misunderstanding with, na ndio inafaa kusetiwa clear. Right now viwanja wanaweza kuaccess, but the only challenge ni kwamba competitive matches are not allowed in these schools. But training, they are training in these schools. Kama sasa ukienda Kinoo Primary wanakubaliwa. Mahali tumekuwa na changamoto kidogo ni Mama Ngina. Lakini training, they are being allowed to train, but now competitive matches ambazo zina involve spectators ambao they are not able to control them, because sisi kama timu yetu tuna watu maybe 15, 10 ambao tunajulikana, tunajuana si wenyewe. So tunajua kwamba Jonte, wewe kama ni mchezaji wetu, hauwezi enda kuharibu kitu yote kwa shule. But now when we allow competitive matches, tume allow spectators wamekuja, we cannot control them, na hapo ndo unapata tulikuwa hapo mbeleni na changamoto, wamechafua kama ni kiwanja na imeachwa hivyo, then unapata sometimes hata condoms zimetumika, zimedispose huko, Na zile ni shule za watoto.
Zimerushwa.
Unaona, Monday watoto wanafaa kuwa shuleni na hiyo match imefanyika on Sunday. We don't have time to prepare the field ati watoto wakikuja watapata ikiwa clean. So hapo ndio zimefungwa. Competitive matches are not allowed, but training, it is allowed. Kuna kitu moja pia tunafaa kujua: hizi mipira, they are not professional footballs. Hizi mipira ni za nini? Hobby, on your free time, wakati hauko kazi, unakuja unakuwa na time ya kuenjoy, unaona? Because right now tujafika ile level ya competitive, ya professional. Hata unaangalia bado ukiingia kwa zile ligi zetu zile kubwa kama ni Gor Mahia, they are still struggling, players hawalipwi. So right now tunastahili kuwa tukijua hao vijana wetu wenye wako jobless watasaidikaje kupata mapato, watapataje kazi. Mpira si main focus, inastahili kuja kama hobby kufanya wakati uko na time yako ya ziada ya kurelax, kama venye unaendanga kuswim.
Lakini hapo, mheshimiwa, kidogo kuna wale watu tunajua wenye ma football players ndio matajiri zaidi hata duniani. So nafikiria wana inspire the youth kuingia kwa hiyo mambo ya football kama njia moja ya kujiajiri.
I agree with you. Football, we should be viewed as a revenue generating sport. But tumefika pale, and that's why unapata hiyo mfano ya ile vitu umeniambia ni developed countries. But sasa sisi ukikuja Africa, we are developing country, bado tujafika pale, na lazima tukubali change is slow and gradual.
Mtoto azali siku moja na akaanza kutembea, ni pole pole.
Pole pole.
Sasa ndio sasa tunafanya kitu inaitwa coming to birth. Ndio sasa tumeanza kuzaa hao watoto ambao wanaitwa maendeleo. Sasa ndio tunaanza kuwalea. Kama ni hiyo mpira tunataka kutengeneza ikue ya kulipa watu, ni pole pole. Tunaanzia pale kwanza national government, then tunakuja huku hivi kwa local level.
Okay, now Mheshimiwa, since you are working for this community Kinoo, ukaribu wako na ya current MCA iko namna gani?
Yeah, wakati tulikuwa nafanya campaign, kuna wakati tulikuwa kwa some gatherings pamoja, na nilihakikisha nikawasema very peupe, yule atakayechaguliwa mimi nitafanya naye kazi. Nikichaguliwa bado nitafanya na wale ambao hawakuchaguliwa, nitafanya nao kazi.
Kazi.
Manake pia wale wana idea zao ambazo nikishikana nao tutaweza kufanya kazi pamoja. Niliona kama wakati Donald Trump alichaguliwa, kuna wale watu ambao walikuwa opposition aliwachagua. Wakati Obama alichaguliwa, sorry, alichukua watu kadhaa kama akina Hillary Clinton ambao walikuwa wapinzani wake na aka include kwa government na wakafanya kazi pamoja.
Kwa opposition.
Right now hii serikali ya Ruto ndio maana wamefanya kitu inaitwa broad based,
Government.
wame include watu wote wenye walikuwa upinzani, waleta idea zao wafanye kazi pamoja.
Waweze ku.
Shida kubwa ya huyu MCA wetu, he's not accessible. Ukiuliza mtu yote atakwambia, hata wale ambao walikuwa wanamchagua akisema ni wao, right now they are crying. It is easy to reach Elias who is not an elected leader kuliko huyo ambaye amechaguliwa awasaidie. Mimi ninasaidia watu kuliko venye MCA anawasaidia. Naye ndiye amechaguliwa pale hivyo. Unajua mimi ninakuwa na policy, wakati mtu amechaguliwa nampatia miaka 5 ya kufanya kazi. Lakini sasa huyu wetu afanye chochote, tutangoja mpaka miaka 5 ishe? Hapana, sasa unaona lazima tusaidie watu. But huyu MCA alikuwa rafiki yangu, lakini sasa saa hii simu hata hashiki. Mimi nilimwambia akitaka kuja nimpe mawaidha, nitamsaidia. Unajua yeye tu ametoka hapa kwa mtaa, ameingia kwa serikali.
Kwa serikali.
Hajui mimi nimefanya kazi na serikali kadhaa, nimefanya kazi na serikali kuu, nimefanya na county government, ninajua system ambazo zinatumika kufanya kazi. Unajua kuna kazi ya maana sana yenye MCA anafaa kufanya ambayo watu hawajui. MCA kazi yake kubwa ni kulobby maendeleo ikuje kwa watu wake. Because as it is, as the way the constitution of 2010 was written, kazi ya MCA ni oversight. So MCA hana fund kama vile utapata MP ako na CDF.
Ah, kuna CDF.
So MCA hawezi fanya maendeleo bila kushirikiana na governor ama na MP. So MCA lazima ashirikiane na watu wake, ashirikiane na governor, ashirikiane na MP, ashirikiane na CEC, ashirikiane na CS ili kazi ifanyike kwake. But as it is, huyu MCA anapigana na governor, anapigana na MP, anapigana na wakazi wa Kinoo. As you remember, wakati tulikuwa tunataka kuweka pale stage pale Regen, nani alipinga?
Yeah, pale Regen.
Alisema afadhali akufe lakini stage isiweko pale. Hiyo stage inakuja kusaidia nani?
Wakazi wa hapo Regen.
Yes. So you see, if they, na nasikia the government is for the people, by the people, for the people, not for you as an MCA.
For the people.
And you see, we always listen to the minority, but we go with the majority. Umesikia?
Yeah.
So MCA anastahili kusikiza watu kenye wanataka, si chenye anataka. Yeah.
So kwa hivyo tuseme maendeleo ya Kinoo kwa vile watu wanaendelea kucomplain wanasema MCA MCA, shida ni hiyo kukosa kusikizana na MP ama governor.
Hataki kushirikiana na watu. He has become an island. And we normally say no man is an island. And you cannot be the single source of wisdom. At you are all knowing, all wise. No, you must listen to people. There are better people who have better ideas than you. And that's the problem with Kenya. Those who are in power, they don't have ideas. Those who have ideas are not in power. So we need to change that. And that's now pale penye nasema watu wanastahili kuangalia vision ya kiongozi.
Yeah.
Wacha kuchagua chama. 20, 2000, 2013 people made the same mistake. 2017 they did the same mistake.
The same mistake.
Kuchagua chama, kuchagua suti.
Chama.
2022 ndio hawa tena suti. Sahii wanalia.
Wakarudi pale.
Sahii wameanza kusema Kasongo.
Wacha tuhope watabadilisha sasa waangalie.
They never learn, but I hope 2027 they will learn.
Okay, now mheshimiwa, unajua umeona kumekuwa na movement ya Gen Z. Vijana wamekuwa kwa barabara, wanalia, wanasema lazima tubadilishe this and that. Now nikuulize, hawa vijana kwa sababu saa hizi wamejihadhari kabisa, wataenda kuchukua IDs, wataenda kuchukua kura. Now wewe ni nini unafanya uchallenge hawa mayouth wakuwe nyuma yako kama kiongozi mwenye unataka kusimama kiti ya MCA hapa Kinoo?
Right now sisi kuna generation yenye ilikuwa pale mbele yetu wamezeeka. Mbeleni yao ndio walikuwa wanaenda kupiga kura sana. Ungiangalia hata statistics za Kenya, wale watu ambao wanapiga kura sana ni wale watu wazee, wamama na wazee, wanaume wazee ambao wamepitisha labda miaka 40 kwenda juu.
Wazee.
Hawa vijana ambao ni teenagers, hawa Gen Z ambao unaita, hata 2022 ukiangalia wengi wao hawakupiga kura. But right now they have learned. You know, when you don't vote, you don't have a right to question the government.
Yes, true.
Umeuzia hiyo right yako mtu mwingine. Unaona, afanye venye anataka. But now wameona hata hao pia watahangaika, wanaumia kama sisi venye tunaumia ambao tulipiga kura.
Yes.
So right now I'm very happy because our young people, they are taking now the mantle to change the leadership.
True.
Si watu wazee sasa ati wana hiyo jukumu, hata hao wenyewe sasa wameamua kupiga kura.
Si watu wazee wataenda hapa.
Na sasa tuna change ile culture. Wale viongozi wote wa zamani wa KANU wanaenda kutolewa sababu wameonekana wote wameoza.
Kabisa.
Unajua tumekuwa tukibadilisha misitu lakini nyani ni wale wale.
Ni wale wale.
This time round Gen Z wameamua, wamesema hata watasimama na pia watapigia kura watu wao.
Watu wao.
Alafu they are very woke. Hawapigi siasa, hawapigi kura na emotions. They are using logic. Ni very smart.
Wanatumia logic.
They are very smart. Wanajua kile kitu ina happen US, wanajua kile kitu ina happen South Africa.
Wanafanya research.
Yes, wako kwa technology, wako kwa simu, wako kwa digital world.
So do you have the plan to approach them?
Yes, I'm empowering them. I'm doing civic education. Kama sasa tuna fight sana hapa hivi, MP wetu amesema amefungua Polytechnic ICT Hub, but haijafunguliwa mpaka saa hii. Tunataka kuequip vijana wetu waende wa learn. Tunajaribu kuequip pia apart from kuingia tu kwa internet, kwa social forums, waingie pia wa monetize hiyo skills zenye wako nazo za IT. Kama ni forex trading waingie, si ile ya kukon watu, ile ya kutengeneza pesa legitly, kwa njia ambayo inafaa.
This next question seems to be difficult kidogo, but maybe you have the way to answer it. Nikuulize, we umesema we sio mzaliwa wa Kinoo na umeona Kinoo umekuwa wakichagua watu wazaliwa hapa from the first MCA hadi the current MCA, sasa watatu. Now, wewe uko na mbinu gani ama umekuja sasa na nini gani ya kufanya watu wa Kinoo, wazaliwa wa Kinoo wenye wanasema mtu wetu, mtoto yetu, mtoto wa familia yetu, nao wakuwe na confidence nao wakuchague kama kiongozi?
We normally say there is only one thing, there are two things that are constant, time and change. And if you don't change, the change will change you. Right now as we are talking, kuna MCA ambaye wamechaguliwa Eldoret na si wa Kalenjin. Kuna watu wamechaguliwa na chama ya Jubilee. Ukienda Huruma Ward ambayo iko Eldoret, ambayo ni constituency ya president wetu Ruto, kuna MCA anaitwa Wanjohi, ni Mkikuyu. Ukienda Langas ambayo iko ward, iko constituency inaitwa Kapseret ambayo ni kwa Oscar Sudi, kuna MCA amechaguliwa huko hivyo anaitwa Muya, ni Mkikuyu, amechaguliwa sasa term ya tatu.
Mkikuyu.
Na yule mwenye alikuwa mbele yake bado alikuwa Mkikuyu.
Yes.
So hata huku Mount Kenya, hapa Kinoo, change is coming. Change is coming.
Na itaanza na wewe.
We may not be the directly beneficiaries. Unajua sisi kazi yetu ni kupanda miti, lakini wenye watakuja kuenjoy kivuli ni watoto wetu. Tunapanda miti za matunda, lakini watakuja kuenjoy matunda ni watoto wetu. So we are doing the donkey work right now. Mazao ni baadaye. It is not a must ati Elias akuwe ndiye atakuwa MCA ambaye hajazaliwa hapa, lakini ninajua mtoto wangu atakuja kuongoza, atakuja kuwa governor, atakuja kuwa MP, atakuwa kiongozi, atachaguliwa hapa hivi.
Baadaye. Hapa hapa. Okay.
So hii ni kazi tunafanya, si lazima tuwe sisi ndio tuna benefit directly.
Nice.
Tena sinakwambia hii generation inakuja ni noma. Ikiwa sasa Gen Z wako hivi na generation Alpha, Itakuwaje?
Hiyo nayo itakuwa moto zaidi.
Ukabila inaisha. There are people who are doing intermarriages.
Inaisha.
Yes, unaona sasa mambo inabadilika.
Yes. Now, Mheshimiwa, we have come to the end of our show today, and I need you to uangalie hii kamera.
Mambo inabadilika.
You talk to the people of Kinoo. Waambie who you are and what you are going to do to them.
Mimi nimekuwa na watu wa Kinoo kwa mtaa wananijua. I can be a man of very few words, but my action speaks louder
Than.
than what I'm saying right now. Mi ninawaambia, it's not about me, it is about our community. It is not about me, it's about the suffering of your children. When we are coming to 2027, analyze the leaders that you want to elect. Wacheni mambo ya ukabila, wacheni mambo ya mtu wetu. Wakati sahii wanaiba, hawaibi na community, hawaibi na familia zao na jamii zao, wanaiba kwa kujifaidisha wao wenyewe.
Yes.
Hata saa hii kama watu wanasema MCA alishahama Kinoo, unaona anaiba kivya, ajisaidie yeye mwenyewe, asaidii watu wao. So 2027 analyze watu, angalia ni vision gani huu mtu ako naye kwa hii jamii yetu, kwa hii hood yetu, atatusaidia aje? Anajua kulobby, anajua kuingia ofisi ya governor, anajua kuingia ofisi ya MC, ya MP, anajua kuingia ofisi ya CS, atatusaidia aje?
MP.
Because when you lobby, ukiwa na relationship mzuri na governor, ukiwa na relationship mzuri na MP, ukiwa na relationship mzuri mpaka na ma CS, barabara zitatengenezwa.
MP. Yes.
Regardless wewe uko unawakilisha county government, unaweza enda kwa ofisi ya CS wa national government na barabara itengenezwe.
Yes.
Unaweza andika proposals. World Bank ikuje itengeneze barabara. But huyu MCA wetu anajua kuandika proposal? Anajua kitu kama hiyo iko? Hana idea. So angalieni vision ya watu.
Mpenzi mtazamaji wangu, wacha nikwambie asante sana kwa kuwatch video yetu na mheshimiwa, na wewe wacha nikushukuru sana na nikwambie all the best in your politics in our ward Kinoo.
Thank you.
Najua Mungu atakusaidia. Unajua kile tu umeweka mbele lazima kitakuja kutimia siku moja. So guys, thanks for watching, tunawapenda sana na special thanks to the Old House Club hapa Kinoo. Hii ni club ambayo iko hapa place tunapenda kuita Mwisho wa Mawe, na wanakuofa service best best kabisa. Kuna choma, kuna kinywaji safi kama hii mnaona tukikunywa hapa, kawine nini, na kama uko na event yoyote tunakukaribisha ukuje ndani ya The Old House kuhost show yako vizuri, party yako ibambe na mambo ikuwe safi. Tunawapenda sana, adios.